Ulipata president peke yake ama ulipata president na deputy?
Unasikia dada,
Kuone brother.
sisi tunachagua president mmoja, na kujibu tunachagua president mmoja, yule mwingine anamchagua kwamba atakuwa ni mwenza, wanamchagua wao, sio sisi. Sisi tuitambui hiyo. Ile mtu anapita kwa kula, tunampigia kula, tunamchagua, ndio amepita, tumemchagua sisi. Aliyepitishwa na wao sio wa kwetu sisi. Naomba unielewe hiyo kitu. Na maana nyinyi mkabadilisha katiba ya nchi
Nyinyi mkabadilisha katiba ya nchi yenu,
mkaenda vizuri, lakini bado haifai katiba yenu.
mkaenda vizuri, lakini bado haifai katiba yenu.
Inatakiwa na yule msaidizi wa presidenti, makamu wa rais, tumchague pia,
Inatakiwa na yule msaidizi wa presidenti, makamu wa rais, tumchague pia,
sio kuchaguliwa.
sio kuchaguliwa.
Ndio maana President Samia anafanya anachokitaka kwa kuwa tupigia kura,
Ndio maana President Samia anafanya anachokitaka kwa kupigia kura,
na anajua kwa sababu anataka nafasi nyingine,
na anajua kwa sababu anataka nafasi nyingine,
Jocelyn, hebu mute mic yako.
anatumia mabavu makubwa kuwaumiza wengine ili apite kirahisi.
anatumia mabavu makubwa kuumiza wengine ili apite.
Jocelyn, mute mic yako.
Sisi hatumtambui, msitulazimishe, sisi hatumtambui. Sio ati wanampenda Samia, wanamvumilia Samia.
Eh,
Kwani nyinyi hamna maGen Z?
Si mnanipata?
Nyinyi hamuna muungano wa maGen Z?
Ah, hiyo sisi kitu hatujapandikizwa. Anajua maGen Z, nyinyi wa Kenya ni mmesoma, mnaitambua katiba yenu. Sisi huku elimu hatuna, so hata ile katiba hatujaipitia. Alafu sisi tumekuwa na ile kitu nasema ujamaa na kujitegemea. Siwezi kuacha kazi nikaenda kupambania mtu atoke madarakani wakati mimi na kazi yangu ambayo inanilinda mimi.
Sasa mtaka
President hata kama nimempigia kura, hawezi kuniletea chakula nyumbani kwangu, hawezi nisomeshea mtoto wangu. So siwezi kupoteza muda kwa mtu kwamba yeye kapita kitu apata kitu, sisi tukatika kupigania. Hapana, isipokuwa tunataka sisi wabadilishe katiba iwe huru, halafu tuchague tunayemtaka. Mbona hamna anakaa pale CCM hata mmoja akai?
Godfrey, wacha nikwambie kitu moja hivi, wananchi ndio wanabadilisha katiba, sio president.
Na unisikilize, sikatai, nakubaliana na wewe. Ndio maana na TZ walio wengi sasa hivi wa TZ wapo kwenye harakati ya kutaka uchaguzi ulio huru, na ukiangalia katika vyama vya Tanzania ambavyo vinashiriki uchaguzi, Chadema ni namba moja kuwa na followers wengi kuliko hata CCM ambayo ni tawala. Ni kwa nini? Wamechoka. Ila sisi huku tumefinywa, tumebananishwa. Sisi tunaongozwa na polisi, sio chama wala sio serikali. Serikali sisi inatuongoza huku ni polisi, wala sio chama wala sio president. Kwa maana kama ingekuwa ni chama na polisi kakubaliana tunachotaka sisi, CCM asingekuwepo.
Chama na polisi kakubaliana nachotaka sisi, CCM asingekuwepo.
Mimi ni Godfrey nikuulize.
Muulize. Sasa umetengeneza mic yako.
Ya,
Umetengeneza simu. Endelea.
Eh?
Endelea.
Niulize
Mko na mpango gani miaka inayokuja 5 mbele ya Tanzania?
kwanza. Unajua mimi
Kwanza unajua
Kama nyie wananchi.
mpaka dakika hii, amini kwanza,
amini kwanza,
Ah.
nakwambia kitu kimoja,
nakwambia kitu kimoja,
kama ni Mungu anajalia,
kama ni Mungu anajalia,
Nani, mic yako bado iko na shida.
natamani
natamani
Hiyo simu yako.
apite rais wa chama tofauti na CCM.
rais wa chama tofauti na sisi.
Andika 5 5.
Mi nawaombea poleni.
Wenyewe wanahitaji maombi.
Godfrey, Godfrey,
3 8.
Godfrey,
Wanaipata eh?
kwani kazi ya opposition ni gani huko Tanzania?
3 8 D kubwa 5. Naam,
Kazi ya opposition ni gani huko Tanzania? Opposition.
kazi poshoni.